Kwanza jambo la kwanza ieleweke kwamba hao watu walitekwa, au viongozi hao walikuwa wametekwa au waliwekwa kizuizini. Kwa nini nasema waliwekwa kizuizini kinyume na sheria? Waliwachukua wala hata hawakuambia kwamba wanawachukua kwa kosa gani. Alafu jambo la pili, waliwateka wakati wapo kwenye shughuli zao za kawaida halali za kikatiba, ambayo ilikuwa ni shughuli za kampeni. Baada ya kuwachukua, na lengo hasa lilikuwa ni kuwazuia wasiende kufanya mkutano wa kampeni Tunduma. Lakini kilichotokea ni kwamba wamewachukua wakawapeleka polisi Bwawa. Hawajawaambia wamewakamata kwa kosa gani au wamewachukua kwa kosa gani. Ndio maana tumetumia neno kuteka.
Sawa.
Wamekalishwa pale kituo cha polisi mpaka siku nzima ikaisha, na ratiba ya mikutano walikuwa wanakwenda kufanya huko Tunduma ikawa imevurugika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ulikuwa ni mpango wa kuhujumu mikutano iliyokuwa kwenda kufanyika Tunduma, ambao ni mikutano halali.
Lakini wakili,
Sasa wakati wanawaachia, maana alikamata Mheshimiwa Mbowe na viongozi wengine, lakini wakati ilipofika majira ya saa 7 usiku, maana yake saa 7 ya usiku kuamkia Jumamosi, maana yake baada ya kuwachukua siku ya Ijumaa, wakawatenganisha Mdude, wakamweka Mdude Nyagali wakamweka kwenye sehemu tofauti, alafu baadaye wakaondoka naye kusikojulikana, akose kukutana na wanasheria, akose kukutana na ndugu zake, akose kukutana na marafiki na watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kupatia misaada ya kibinadamu. Na ikumbuke kwamba wakati wanawateka waliwapiga, na wengine waliumizwa vibaya, na wengine walienda kutokea hospitali. Maana yake wakati amri ya kwamba waachiwe ilitoka wakiwa hospitali na wakaachiwa huko huko. Sasa hoja inakuja kwamba, swala linakuja kwamba Mdude yuko wapi? Mimi nimefanya mawasiliano na RPC wa mkoa wa Songwe, ameninyima access ya kukutana na Mdude. Nimefanya mawasiliano na RCO wa Songwe, ameninyima access ya kukutana na Mdude, lakini anakiri kwamba yuko naye au wako na Mdude. Wako kituo gani, ili tuweze kufuata taratibu za kisheria za kuweza kumpatia haki, za kumtafutia haki kama mteja wetu. Tumeshindwa. Kwa mfano, tungekuwa najua yuko kituo gani, tungejua tunaanza kuzungumza nini na OCS mkuu wa kituo husika. Hilo jambo wameliweka kwa siri, Wameliweka kwa siri na mpaka sasa hawataki kuzungumza. Na kuwahoji kwa nini huyu hawa wengine mmewaachia, yeye Mdude mmemwacha. Sasa tulikuwa na issue naye nyingine muda mrefu. Sasa swala lilikuwa na kwamba siku zote wako naye, ilikuwaje kwamba wamsubiri mpaka siku wanaofanya mkutano ndo waseme kwamba wana issue naye? Sasa kama wakili, njia pekee ambayo unaweza ukayafanya katika mazingira hayo ambapo sasa diplomacy kwenye polisi inakuwa imeshindikana, yani utaratibu wa maridhiano, mazungumzo, ikiwemo kumpatia, kumwombea dhamana ya polisi, tunaita police bail, inashindikana, unakimbilia mahakamani, kwa sababu polisi mtaendelea kubishana tu, wanatumia nguvu, wewe unatumia vifungu vya sheria, wanatumia nguvu. Unafanyaje? Napeleka mahakamani wakatoe tafsiri. Kwa kilichofanyika ni weekend sasa, jambo limefanyika weekend, lakini utaratibu wa sasa wa kufungua mashauri tunafanya kwa njia ya mtandao. Siku ya leo tayari nikawa nimeshafungua, faili shauri mtandaoni la kuiomba mahakama imtake kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Songwe pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini waitwe na mahakama, waamriwe na mahakama wafanye yafuatayo. Kwanza, mahakama iwaamuru wamlete Mdude mahakamani. Aidha, kama kuna mashtaka wanaona wana uhakika kafanya, basi wamfungulie mashtaka, lakini kama hawana basi wamwachie huko huko. Lakini hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tumeiomba mahakama iwape onyo jeshi la polisi, iwape onyo jeshi la polisi na wahusika kwa kitendo walichokifanya kwa Mdude na wengineo ambao huwa wanawafanyia. Na kingine, tumemuunganisha mkurugenzi wa mashtaka nchini Kwa sababu yeye ndio mwendesha mashauri yote, ndio in charge, ndio controller wa mambo yote, mashauri yote ya kijinai nchi nzima. Kwa hiyo tunasema by operation of law tumelazimika kumuingiza kwa sababu kwenye shauri, kwa sababu yeye pamoja na kwamba si yeye anayekamata, lakini yeye ndio mshauri, yeye ndio anatoa maelekezo pale ambapo ya jinai yanapoletwa kwake kwamba ni aina gani ya shauri letu. Sasa kuendelea kukaa na mtuhumiwa zaidi ya muda unaokubalika kisheria na unamnyima dhamana na humwambie amefanya kosa gani, alafu umempiga, unamzuia asikutane na wanasheria wake, asikutane na ndugu zake, hii halikubaliki kisheria. Yaani ni kinyume na sheria za kibinadamu, lakini pia kinyume cha sheria, kinyume cha katiba, lakini pia ni kinyume cha uendeshaji mzima wa mashauri ya jinai au mfumo wa haki jinai. Ni kosa kabisa.
Pengine wakili Philip Mwakilima, wewe ni wakili wa Mdude Nyagali, hujaelezwa hata kosa ambalo amelifanya mpaka sasa?
Mimi si tu hawajaeleza. Mimi nilipewa maelekezo na ofisi ya katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika nishughulikie juu ya wale waliokuwa wamekamatwa ambao walikuwa kuanzia mwenyekiti, na ofisi yangu ilifanya hivyo kwa kutoa mawakili na kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa wale waliokuwa. Mimi sikuenda personal, lakini kwa hili lilivyokuwa gumu ndo nikaingia mwenyewe kuchipu in kuhakikisha kwamba tunafika wapi. Lakini sambamba na hayo bado nilikuwa nimepewa maelekezo pia juu ya viongozi wa kiongozi wa ACT Wazalendo Bwana Zambi, ambao nilipewa maelekezo na viongozi wa ACT makao makuu kwamba tuangalie nini kinaendelea juu. Lakini huyo bahati nzuri walimwachia, ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Songwe.